Sio sawa. Timu inapokuja kwenye nchi yenu inabidi muungane. Yaani wageni wanatuambia hiyo haikuwa sawa sawa hata kidogo. Kwa hiyo nilichosema ni kwenye kuonyesha hiyo kwamba tuwatengenezee mazingira wajihisi wako ugenini. Hawatakiwi kuwa hapa wakajisikia wako nyumbani. Sasa kwenye kuwafanyia mazingira ya kuwafanyia wajihisi ugenini, sio kuwafanyia vurugu, sio kuwafanyia mambo mabaya kama ambavyo ulisema, ila wasiwe nyumbani. Kama kutoenda kuwapokea, tusiwapokee. Kama
Au tukawapokee tuwazomee.
kuwazomea, maana yake ni kuwazomea. Of course vitu kama hivyo. Kwa hiyo usinukuu vibaya kama tunazungumza labda kuwafanyia vurugu, kufanya vipi, hapana. Ila nilisema unapoenda katika nchi za kaskazini ni vitu vya kawaida. Yaani mnaweza mkafanyia hata vurugu. Yaani wanafanya hata vurugu wale kwenye nani kawaida. Sisi tulikuwa, nilikwambia, tulikuwa Sudan. Ile mechi tulikuwa na naibu waziri wa michezo wakati ule Juma Nkamia. Ukipata nafasi ongea naye kueleza kilichotokea pale. Ilikuwa ni vurugu uwanjani, ni vurugu. Tulikwenda Swaziland kucheza na Mbabane, CEO wetu wakati wa Sadika Wemba akiwa CEO wetu sasa hivi ni yuko Yanga kule Mashindano Sudan. Alipigwa kule. Imagine CEO wa timu anapigwa. Maana yake walitengeneza mazingira mabaya ya watu kujiona wako ugenini kwa kweli. Sisi tusiwapige, lakini tusiwaoneshe kama wako nyumbani. Huo ndio ujumbe wangu wa msingi, Bwana Juma, unielewa?